Mwanzoni mwa sinema, tunaonyeshwa mazingira ndani ya gereza, ambapo afisa wa polisi anayeitwa Greene anapewa jukumu la kupeleka pesa kwa mfungwa wa hali ya juu. Wakati Greene anaandaa stashi ya pesa, tunatambulishwa kwa mfungwa Balam. Ni mfanya biashara maarufu wa dawa za kulevya ambaye anafanya shughuli zote haramu kama vile biashara ya dawa za kulevya, viungo vya binadamu, ulanguzi na usafirishaji wa silaha, licha ya kufungwa ndani ya gereza. Balam kweli anakaa katika gereza hili kwa sababu anaamini kuwa ni mahali salama zaidi ambapo adui zake hawawezi kumfikia na anaweza kuendesha biashara zote haramu bila kukamatwa. Balam anaweza kufikia vituo vya ngazi ya nyota 5 ndani ya gereza akiwa na walinzi wake binafsi na wasaidizi. Katika tukio linalofuata, wafungwa wapya, ikiwa ni pamoja na afisa wa zamani aitwaye Jack Stone, wanaletwa na wanafahamishwa kwamba watawekwa katika jengo moja na Balam. Wakati kila mmoja wao anakaguliwa na kupelekwa kwenye seli zao, afisa Greene anamsimamisha Jack njiani na kumshambulia kimwili. Anampiga na fimbo tumboni na pia anamlaumu kwa kumua afisa mwenzake wa polisi. Kabla ya kuondoka, Greene anaonya Jack kwamba atampa wakati mgumu ndani ya gereza ili asidumu kwa muda mrefu. Hadithi hiyo inarudi nyuma wiki moja kabla, wakati Jack na maafisa wenzake walipora begi kama ilivyopangwa. Bila kujua, nia yao halisi ilikuwa kukusanya ushahidi wa kuwashtaki Balamu, maafisa wa serikali wafisadi na maafisa wa polisi wanaojihusisha na vitendo tofauti vya uhalifu. Baada ya kufanikiwa kupata ushahidi kutoka kwa benki Locas, wanajaribu kukimbia eneo la tukio, lakini wananaswa na maafisa wengine. Katika makabiliano yaliyofuata, mwenza wa Jack anapigwa risasi na kufa papo hapo. Walakini, Jack kwa njia fulani anafanikiwa kukimbia na anatafuta kimbilio ndani ya jengo huku maafisa wengine wakifuatilia. Baadaye, Jack anapojaribu kutoroka eneo hilo, anakabiliwa na afisa anayetishia kumua. Walakini, Jack anamshangaza afisa huyo kwa kufunua uso wake na kisha kuruka kutoka kwenye jengo akimchukua afisa pamoja naye. Hapa inafichuliwa kuwa afisa huyo alihusika na mauaji ya mke wa Jack. Wote wawili wamelala sakafuni na afisa hufa mara moja. Baada ya kunusurika kwenye anguko hilo hatari, Jack kwa busara anaacha begi mbele ya nyumba ya mwandishi anayeitwa Tricia. Mfuko huo una ushahidi wa maafisa wa serikali wafisadi wanaomhusisha Balam. Katika barua, Jack anamtaka Tricia kuripoti kesi hiyo kwa ofisi ya mwanasheria wa wilaya. Kwa haraka tukio linarudi hadi sasa. Jack anajikuta amefungwa pamoja na mfungwa aitwaye Silva. Baadaye, wakati wa chakula cha mchana, binamu yake Balam Semyon anakaribia meza yake na kumkabili akidai pesa za usalama. Walakini Jack anakataa na hii inasababisha ugomvi kati ya pande hizo mbili. Kwa mshangao wa kila mtu, anapiga Semyon na watu wake kwa urahisi. Kufuatia hili, Jack anapelekwa kwenye gereza la siri ambako anawasiliana na Balam kupitia kamera za usalama. Balam anamwonya Jack aache kuingilia mambo yake, au sivyo atakutana na hatima kama ya mke wake aliyekufa. Hata hivyo, vitisho vya Balam havina madhara kwa Jack anapovisikiliza bila kushtuka. Baadaye usiku huo, wasaidizi watatu wa Balam wanajaribu kumshambulia Jack katika seli yake, lakini kwa mshangao anaamka haraka na kuwatisha bila hata kumsumbua mwenzake aliyelala, Silva. Kwa upande mwingine, Tricia anachunguza kwa bidii ushahidi aliopokea kutoka kwa Jack na anajaribu kukusanya taarifa zaidi kuhusu mtu aliyetajwa kwenye nyaraka. Baada ya kuweka juhudi, pia anafichua utambulisho halisi wa Jack Stone. Siku iliyofuata, akiwa na uthibitisho wa kutosha, Tricia anafika kwenye ofisi ya wakili na kuzungumza na mhudumu wa mapokezi ambaye hupanga kukutana ana kwa ana na wakili wa wilaya. Hata hivyo, mhudumu wa mapokezi anamwarifu kwamba yuko na shughuli nyingi na hawezi kukutana naye. Kama mbadala, anashauri Tricia akabidhi ushahidi kwa Mark anayesaidia wakili. Hata hivyo, Tricia hamwamini na ushahidi, hivyo anatoka nje ya ofisi. Jioni hiyo, anangoja wakili atoke ofisini kwake, akitumaini kuwa anaweza kukutana ana kwa ana na kuwasilisha ushahidi. Wakati mwanasheria mkuu wa wilaya, Johnson, hatimaye anatoka nje, Tricia anamwendea haraka. Bila kupoteza muda, anamfunulia ushahidi wote dhidi ya maafisa wafisadi na maafisa wa polisi, akivutiwa na dhamira yake na ukusanyaji wa ushahidi. Johnson anamsifu, anampa kadi yake ya kibinafsi na kumsihi ampigie simu ikiwa anahitaji usaidizi wowote. Katika onyesho linalofuata, Tricia anaelekea gerezani kukutana na Jack na anashiriki habari kwamba anatumia kikamilifu maelezo aliyompa. Kwa kujibu, Jack anamwambia kwamba yuko kwenye njia sahihi na anamshauri kuwa mwangalifu na ushahidi. Muda mfupi baadaye, anafikiwa na mfungwa mzee aitwaye William ambaye anamwonya kuhusu hatari za kukosana na wanaume wa Balamu, walakini Jack anatangaza kwa ujasiri kwamba haogopi mtu yeyote. Kisha anauliza kuhusu eneo la seli ya Balam, lakini William anaeleza kwamba ni siri inayolindwa kwa karibu, inayojulikana na walinzi wachache wa gereza. Kwingineko, tunaonyeshwa gereza la wanawake ambapo wafungwa wawili wanapigana vikali. Makabiliano katika mkahawa huo ni makali sana hivi kwamba walinzi wanalazimika kuingilia kati na kuwatenganisha. Mmoja wa wafungwa wanaopigana ni Alina na baadaye anapelekwa kwa Balam na uso wake umefunikwa na mask nyeusi. Alipofika kwenye gereza la kifahari la Balam, Alina anaona wafungwa wengine pia waliopo humo. Analetwa huko kwa sababu alipigana na mmoja wa wafungwa wa kike kipenzi cha Balam. Kwa Kwa mshangao wa kila mtu, Balam anatangaza kwamba wanahitaji kumwondoa Jack ili kutoa zawadi kubwa ya dola 100,000. Kufuatia ofa ya Balam, wafungwa wanaungana na kushambulia Jack wakati anafanya mazungumzo na William. Walakini hawajui kuwa Jack mwenyewe ni afisa aliyefunzwa. Sasa kwa usaidizi wa William, anakabiliana kwa ustadi na shambulio hilo, akiwashinda washambuliaji wote. Wakati huo huo, Balam anapokea simu ya kutisha kutoka kwa wakili Johnson, ambaye anafichua umiliki wa Tricia wa ushahidi dhidi yake. Johnson pia anataja kwamba ana maelezo ya kina ambayo hakuna wakili anayeweza kupuuza. Balam akiwa amekasirika, anamwagiza Johnson amshughulikie Tricia mara moja, huku yeye mwenyewe akipanga kumwondoa Jack mwisho wa siku. Baadaye, wakati wa kufua nguo kwa Jack, kikundi cha walinzi wa gereza walivamia, wakidhamiria kudai thawabu zilizowekwa na Balam. Awali Jack alijikuta amezidiwa idadi na anakumbana na mapigo kutoka kwa vijiti vya walinzi, akidhani kwamba atapata shida kwa kuwashambulia maafisa wa polisi. Lakini anapojua kwamba wao wapo kwa ajili ya thawabu tu, anapata ujasiri wake na kupigana. Mmoja baada ya mwingine, Jack anawashusha maafisa wote wafisadi. Hata hivyo, anapoondoka eneo la kufulia, kundi jingine la wafungwa linakabiliana naye tayari kushambulia. Jack anajaribu kujadiliana nao, akieleza kwamba zawadi iliyoahidiwa haifai hatari hiyo, hasa inapogawanywa kati yao wote. Kwa kushangaza, mantiki yake inagonga sauti na wafungwa wanafikiria tena, wakiamua kurudi nyuma. Wakati huo huo, Tricia anakutana na rafiki yake Alison akiomba msaada. Anamwamini akishiriki maelezo yote tata kuhusu Balam, ushahidi na maafisa wafisadi wanaohusika katika mtandao wa uhalifu. Baada ya kusikiliza maelezo, Alison anakubali kumsaidia. Kurudi katika gereza la kike, Alina anajaribu kupatana na mfungwa kipenzi cha Balam. Walakini mwanamke huyo hasamehe na anaanzisha ugomvi mwingine, anapiga ngumi kwenye uso wa Alina. Akiwa amepoteza fahamu, Alina analala chini na kupelekwa kwa madaktari wa gereza kwa uchunguzi zaidi, huku daktari akiondoka kwenda kushughulikia mambo mengine. Alina anafungua pingu zake kwa ustadi kwa kutumia karatasi. Kwa siri, huweka pombe na dawa kwenye ndoo ya William ya kusafisha na kuchukua ufunguo wa njia ya ventilesheni kutoka hapo. Kisha anaingia kwenye tundu la ventilesheni na kutafuta njia ya kuelekea kwenye chumba cha kamera ya CCTV. Kabla ya kurudi kwenye chumba cha matibabu, anachora ramani ya njia kwenye tumbo lake. Siku iliyofuata, Tricia anafika tena gerezani ili kuzungumza na Jack. Anadai kwamba amekusanya kiasi kikubwa cha habari kuhusu maisha yake ya zamani. Kisha anamkabili kuhusu mauaji ya afisa mwenzake. Kutafuta maelezo, Jack anaamua kumwamini Tricia na kufichua ukweli mchungu nyuma ya tukio hilo. Mkewe aliuawa kikatili na wanaume wa Balam, ambao pia walijumuisha afisa wa polisi aliyemuua. Baadaye, Jack anagundua kwa mshtuko kwamba William, ambaye alikuwa amemwona kuwa mfungwa mwingine, kwa kweli ni afisa wa siri. Anamuuliza kuhusu muda wa kazi yake, na William anashiriki kwamba amekuwa akifanya kazi kwa siri kwa miezi 6, kwa dhamira ya kuwafichua wafungwa wafisadi na maafisa wa serikali wanaofanya kazi na Balam. Ili kufanikisha hili, anashirikiana na Alina ambaye pia anafanya kazi kwa siri ndani ya gereza, akijaribu kufichua ushahidi uliofichwa na mitandao ya Balam. Wakati Jack anasikiliza ufunuo wa William, wawili hao ghafla wanajikuta wakishambuliwa na wafungwa wengine. Pambano kali linazuka, na katikati ya machafuko hayo, Jack anashutumiwa kwa uongo kwa kuanzisha ugomvi huo. Kwa sababu hiyo, anatupwa katika kifungo cha upweke, kukata tamaa na kumwacha akiwa amejitenga na kuchanganyikiwa. Na mahali pengine, William anaitwa kukutana na Blaney, mkuu wa gereza, ambaye ana historia ya kugombana na wanaume wa Balam. Akifahamu nia ya William, anachukua fursa ya hali hiyo na kutishia kumfunua isipokuwa atatoa pesa zaidi. Wakati huo huo, Tricia anaendelea na juhudi zake za kukutana na wakili wa wilaya Johnson, lakini ratiba yake yenye shughuli nyingi inamweka mbali naye. Siku moja, msaidizi wa wakili, Mark, anamwendea Tricia na kumshinikiza atoe ushahidi ambao amekusanya dhidi ya Balam na washirika wake, walakini bado hatoi ushahidi na anatoka hapo. Baadaye gerezani, binti ya Balamu afika ili kumlaki na hivyo kusababisha kuachiliwa kwake kwa muda na kuhamishwa hadi kwenye chumba cha mikutano. William anamwona Balam anapotoka kwenye seli yake na kumpa ishara Alina kuanzisha mpango wao. Mara baada ya kupata ishara hiyo, Alina anajifanya kuzimia huku akigeuza umakini wa walinzi na kumlazimisha mmoja wao kumbeba hadi kwa daktari. Wakiwa njiani, yeye na William wanampiga mlinzi na kupata udhibiti wa chumba cha CCTV na shughuli za gereza. Kufuatia haya, William anaona kupitia kamera za uchunguzi kwamba Balam anakaribia kuondoka kwenye chumba cha wageni. Kwa haraka, anafungua chumba cha faragha cha Jack na kumwacha huru. Jack akiwa amedhamiria kumwangusha Balam, anamlemaza mlinzi wa gereza na kujibadilisha na sare za mlinzi. Huku William na Alina wakimuongoza kutoka kwenye chumba cha CCTV, Jack anafuata maagizo yao ya kuzunguka gereza kwa siri na kufikia seli ya faragha ya Balam kabla hajarudi. Mambo ni makubwa, lakini wameazimia kufichua himaya ya uhalifu ya Balam, kuwafikisha maafisa hao wafisadi mbele ya sheria. Muda mfupi baadaye, Blaney na walinzi kadhaa wa gereza waligundua kwa kuna shida kwenye chumba cha CCTV. Wanajaribu kuingia ndani ya chumba hicho, wakati Alina anapata njia ya busara ya kutoroka kupitia mifereji ya uingizaji wa hewa, akigundua kuwa Balam analindwa vikali na walinzi wa magereza, na muda wao unakwisha. Kabla hajarudi kwenye seli yake, William anafanya jambo kubwa.
Anaamua kuleta fujo kwa kufungua vyumba vyote vya magereza, kuruhusu wafungwa wenye hasira kali kulipiza kisasi dhidi ya walinzi waliowatendea vibaya. Afisa Greene anajaribu kukimbia, lakini anazuiwa na Jack, ambaye anamsukuma kwenye kundi la wafungwa wenye kisasi. Kwa upande mwingine, William na Alina wanashiriki katika vita vikali na wafungwa wanaoshambulia. Jack kwa njia fulani anaelekea kwenye gereza la Balam na kukabiliana na Semyon. Wawili hao wanapigana kikatili na Semyon anamchoma Jack kwa kisu. Lakini licha ya jeraha hilo, shujaa wetu anakusanya ujasiri wake na hatimaye kumshinda mpinzani wake kwa kuendelea hadi kwenye chumba cha Balam. Wakati huo huo, ufunuo wa kushangaza unatokea nje ya gereza. Alison, ambaye alikuwa ameahidi kumsaidia Tricia, anafanya kazi kwa wakili fisadi Johnson. Anampiga rafiki yake na kumnyoshea bunduki kufuata maagizo ya Johnson. Hata hivyo, kabla ya Alison kumdhuru Tricia, Mark, ajenti wa siri wa FBI anayejifanya msaidizi wa mwendesha mashtaka, anaingilia kati ili kumwokoa. Hapa inafichuka kuwa Mark yuko kwenye harakati za kuwafichua wafisadi wa wakili wa wilaya Johnson na maafisa wengine wa serikali waliohusika katika njama hiyo. Kurudi gerezani, William alifanikiwa kumlemaza Wadeni Blaney na walinzi waliobaki, wakati Jack anaingia kwenye gereza la Balam. Anakabiliana na Balam katika pambano kali la ana kwa ana, lakini Balam anapata nguvu zaidi na kumwangusha chini. Hata hivyo, Jack anapata nguvu za kuinuka tena, akichochewa na kumbukumbu ya kifo cha mke wake katika mikono ya wanaume wa Balam. Kwa azimio lipya, anamshinda Balamu, akimlipiza kisasi mke wake mpendwa. Kisha timu ya SWAT inafika kwa wakati ili kurejesha udhibiti wa hali ya machafuko. Mara tu vumbi likitimka, William anawatambulisha Jack na Alina kwa kila mmoja, akitoa shukrani kwa ushirikiano wao katika kusambaratisha maisha ya uhalifu ya Balam. Kutoka ndani na nje ya gereza, Jack kwa upande wake anawashukuru wawili hao kwa usaidizi wao muhimu katika kufikia kisasi chake alichokuwa akisubiri kwa muda mrefu. Kutokana na uchunguzi huo, FBI inawakamata maafisa wote wafisadi wa serikali na maafisa wa polisi waliokuwa wakishirikiana na Balam. Katika tukio la mwisho, Jack anawekwa chini ya ulinzi na William kwa ahadi ya kuachiliwa haraka katika kipindi kifupi cha muda. Filamu hiyo inaisha kwa hisia ya haki inayotolewa na kutokomeza nguvu mbaya ambazo hapo awali zilikumba jela na polisi, pamoja na gereza na jamii kwa ujumla. Jisajili kwa video zaidi kama hizi, washa arifa na wache alama ya kupenda ili kusaidia kituo. Asante kwa kuangalia.